Sikupendi na sihitaji kuwa na wewe.
Usinikazie hivyo, usinikazie dada.
Tafadhali kwanza unifai kaka.
Wewe dada. Samahani. Nakuomba kidogo.
Bila samahani.
Naomba usogee kidogo hapa dada. Mambo?
Poa mzima.
Mimi mzima. Vipi hali yako? Uko poa?
Niko fresh.
Ah, dada samahani.
Bila samahani.
Ningependa kwanza kujua majina yako. Unaitwa nani?
Kwa nini unataka kujua majina yangu kaka?
Ah, mimi nimependezwa tu na wewe. Ndio maana nikaamua nikujue kwanza kabla ya shida yangu kuelezea.
Sawa, mimi naitwa Jessica.
Jessica.
Ndio.
Ah, una jina zuri sana dadangu.
Asante.
Ah, kama hutojali, tunaweza tukapata nafasi kidogo tuongee.
Na hii pia ni nafasi inatosha. Unaweza ukaongea pia nikakusikiliza unachotaka kuniambia.
Okay, sasa dada, mimi bwana nimetokea kukuelewa. Sawa. Na natamani sana uwe mchumba wangu kama hutojali.
Kaka, samahani juu ya hilo.
Sawa.
Siwezi kukudanganya.
Kwa sababu gani?
Mimi nina mchumba wangu, ninampenda sana.
Oh.
Siwezi kuwa na wachumba wawili. Mimi ninaye mchumba wangu.
Una mchumba?
Ndio.
Ni sawa, mimi najua umri huu lazima uwe na mchumba. Ila kwa kweli mimi nimekuelewa sana. Ningeomba tu nifikirie hata kwa upande wa pili.
Kaka, mimi mwanamke nitaelewa na watu wangapi? Wewe unielewe, yule kanielewa, wewe unielewe. Maana kwamba ni maana gani hiyo? Mimi na mchumba.
Dada, mimi nakupenda, ndio maana nimekusimamisha hapa ili nikuelezee shida yangu. Nakupenda. Tatizo ni moyo sio mimi.
Kaka, wewe king'ang'anizi eti.
Tatizo ni moyo sio mimi dada yangu. Samahani. Basi kama hutojali, ninge tu nikuandikie namba yangu.
Yaani siwezi kukupa namba yangu.
Oh, sister.
Nimekwambia hivi, mimi hapa labda nisogee kaka, inawezekana hata unisikii vizuri. Labda unisikii vizuri, inawezekana kidogo ushaikuwa kiziwi.
Ah, mimi nakusikia vizuri. Mimi nakupata kabisa vizuri.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Mimi na mchumba wangu na nampenda sana. Kwa hiyo siko tayari kumuumiza yeye eti kisa wewe. Yaani kwanza nikikuangalia toka chini mpaka juu, hauendani hata kidogo na mchumba wangu.
Jamani, jamani, jamani dada, jamani naona leta nikupe tu namba yangu hata kama labda nikupe muda unifikirie basi.
Kaka, tafadhali kwanza usiniguse. Nimekwambia hivi, jiangalie toka chini mpaka juu, alafu unitoe huku hadi hapa. Yaani unipandishe toka huku mpaka unishushe. Siendani na wewe hata kidogo.
Sasa sikia dada, ngoja nikupe neno.
Kaka, sitaki.
Oh, nipe basi hata nafasi ya mwisho tu niongee kidogo. Nafasi ya mwisho tu.
Siwezi.
Sawa? Sasa tufanye hivi. Mimi najua nitakupata tu tena. Basi nikupe muda kidogo ufikirie hili jambo langu. Basi utanipa jibu hata siku nyingine tutakapokutana.
Haina haja ya muda wala ya siku nyingine. Yaani hiyo ni live na kutamkia hapa nasema, wala sina cha kwenda kufikiria nyumbani. Huyu huyu aliyoko hapa ndo huyo huyo anaenda nyumbani. Sina cha kwenda kufikiria kule. Tafadhali, sikuhitaji, sikupendi na sihitaji kuwa na wewe.
Ah, dada usinikazie hivyo, usinikazie dada.
Tafadhali kwanza unifai kaka.
Dada, karibu sana hapa ndo nyumbani dadangu, karibu sana.
Asante mdogo wangu.
Mimi hapa ndo nilikuwa nakaa na mdogo wangu Salama yule, sema sasa ikawa imetokea kidogo akawa amepata mchumba akawa ameolewa.
Kaolewa wapi?
Salama bwana aliolewa Mwanza. Vipi kwanza huko kijijini wazima bibi?
Mzima tu anaendelea.
Nikajua hata unapokuja utatuletea miogo. Da, dada sijui.
Imeshaisha miogo sasa hivi.
Huku mjini kila kitu cha kununua. Nikajua labda Sasa dada anakuja hapa, mambo atakuwa mazuri, lakini da anyway, karibu tutakuwa tunaishi hapa.
Asante. Lakini ni shamba la mihogo alikuja kaka yake na bibi.
Katokea nini?
Wakagombana gombana tu, ikawa vurugu kule, tukahama.
Kwa hiyo mlihamia wapi tena?
Tulihamia tu karibu karibu na mjini, lakini
Ninywe na maji bwana. Kwa yale mashamba yale kwa tunalima kule, alikuja akachukua tena kaka yake na bibi.
yeye aliyachukua na tukahama. Sasa hivi
Kwa mkawa mmehamia wapi sasa?
tumehamia tu kijiji cha karibu karibu na mjini.
Ah. Kwa da, poleni. Lakini mbona lakini hizo taarifa mbona sisi hamtupi huku?
Asante.
Au kwa vile sisi tunaishi mjini mnataka kutushirikisha jamani?
Tatizo simu hatuna.
Dada wewe bwana, si naachaje kununua simu siku hizi zipo simu mpaka za 20,000 jamani dada.
Si unajua maisha ya Kisukumani kule.
Ah, da. Sasa mimi nikitoka leo lazima nikakuletee simu dada.
Sawa, lakini tutakuwa tunaenda tukamtembelee na bibi nyumbani.
Karibu. Ah, tena nilikuwa na mpango huo, sema sasa hapa katikati kazi ni nyingi. Unajua hapa mjini ni kupambana. Kwa nilikuwa na lengo hilo, kama nikimaliza hata miezi miwili nje niende nikamwone bibi, maana sasa ataona vijana wameenda mjini.
Sasa kaka, kazi gani mpaka uache kuja kutusalimia?
Ela kazi za mjini hizi nilipataga kazi kwa muhindi ya kusindika maziwa. Kwa da yule muhindi yani atoaji yani dharura, sijui unaumwa sijui na homa yenyewe kali kweli, maana atoi ruhusa za ovyo ovyo. Kwa ndo maana ikawa imenibana kuja kumtembelea bibi, lakini alisema baada ya miaka 5 hapo ndo anaanza kutoa toa na nili ruhusa. Kwa nilikuwa nimepanga sasa, maana mwakani natimiza miaka 5 pale kazini. Kwa nilikuwa naanza yani naomba ruhusa nakuja nakata miezi 3 pale tutakuwa tunalima lima na bibi. Lakini ndo mpango wangu ulikuwa hivyo dada.
Sasa kaka, si ungemwomba tu hata masaa angekuruhusu.
Unamjua muhindi wewe au unamsikiaga tu? Nitakuja nikupeleke siku moja utamuona. Kwanza ukimuona anavyotembea. Ushawahi kumuona kwanza mtu ana bunduki na bunduki hapo. Alafu sasa yani ndio mabodyguard. Oh, dada.
Sasa nawe unakaaje kaka na mtu kama huyo?
Sasa si ndo kazi hizo, utafanyaje? Ndio natakiwa ufanye tu kazi, lakini anaga noma.
Ungeenda hata kusukuma matoroli kule.
Ah, wewe unamjua tena kaka yako, lakini ndio hivyo, karibu nyumbani bwana. Hizo tuachane dada. Hizo story.
Haya, asante.
Kwa hivyo dada. Kwa mimi nataka nitoke sasa, katafute tafute. Kuna mboga hizo hapo utaandaa, utapika hapo na jiko lako la gesi. Unajua dada, sio unajua kulitumia, maana hapo kijijini nyewe mnatumiaga kuni tu.
Sasa mimi hilo kaka nitalitumiaje wakati sijui?
Ah, sasa hivi jepesi nitakuonyesha, kuna koki yake hapo utaandaa, hamna shida, ni jepesi, utazoea tu dada yake, wewe usijali.
Haya. Sasa utakuwa nifundisha na mimi mambo ya huku.
Usijali dada, hapo ni yani wewe ujisikie kama uko nyumbani kabisa, yani oh, fresh, mambo yataenda vizuri. Tena wewe ulivyo mpole hivi sidhani kama utazingua, sio kama Salama. Ah, Salama watu tunawashiana moto hapa, wewe usijali.
Labda mliishi wote wakorofi tu.
Ah, wewe kwanza ajali kama mimi ni kaka yake sasa naweza kakuwashia maombi au kipindi kwa tunabishana yani mpaka lakini ndio hivyo, hatimaye yeye amepata mchumba. Akasema uweni bwana. Ah, lakini dada sasa huyo anatakiwa ujichunge, wale kuna vijana wa ovyo kweli huko mjini. Kwa hiyo anatakiwa uwe serious dada yangu. Nakuja kukukuta jambo, vijana wa ovyo sana huko hawaeleweki.
Sasa kaka, mi kutembea wapi na wapi? Mi ndani tu sitoki.
Wewe wakishakuona tu wanaanza kukulia timing. Ah, wewe sitaki kumpoteza dada yangu, nakupenda sana dada yani. Kwa hiyo
Yaani mi kaka nitakuwa nakaa tu nyumbani sitoki.
haya bwana, eti ndio hivyo, mimi dada, mimi naenda sasa.
Eh.
Kwa fresh, utafanya mambo ya makuli hapo, usijali. Mimi na ngoja nimalizie maji yangu.
Haya baba, haya sasa.
Samahani dada.
Bila samani kaka.
Mambo vipi?
Safi sana.
Shwari, uko poa?
Fresh mzima.
Sasa samahani, nimekufuatilia siku nyingi sana.
Nimetokea kukuelewa, lakini kama hutojali naweza nikapata namba yako ya simu labda tuweze kuongea vizuri zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye najaribu kukuelewa, lakini pia nina malengo makubwa na wewe. Kwa hiyo kama naweza kupata mawasiliano yako itakuwa jambo zuri sana.
Kaka, bila samahani, vijana wa siku hizi nyie bana, sio wa kuamini kirahisi rahisi kama unavyofikiria.
Ndio. Mimi ni mtu mzuri, wala sio mtu mbaya kama unaweza kufikiria. Nafikiri tukishawasiliana tukaongea unaweza kaelewa kwa nini ninachokimaanisha kwa ajili yako. Ni mipango mikubwa sana na wewe.
Mimi nitakuamini aminije?
Nipe muda, utanielewa tu. Ukinipa muda unaweza kanielewa lengo langu nini. Nataka uwe mke wangu, mama watoto wangu, mama mwenye nyumba, si unajua tena. Unajua kukaa peke yangu nimechoka, nataka kuona mtu ambaye anaweza kaniliwaza akatengeneza maisha yangu na nyumba yangu nikawa na furaha zaidi.
Sawa,
Basi namba yangu hiyo hapo, lakini pia kama unaweza kanibipu hapa labda namba yako naweza kuiona hapa, itakuwa jambo zuri zaidi.
nitakubipu tu, haina shida. Sasa hivi sina salio kwa sasa.
Unaweza unasalia.
Ndio, salio yani sina kabisa. Sina SMS, sina salio hivyo tu.
Sasa nitaaminije kama unaweza kunitafuta? Sababu unaweza tukaachana hapa, bahati mbaya tusionane tena hivi karibuni, wakati mimi nilikuwa nafanya mambo kidogo chap chap. Ndio.
Kaka samahani, mimi sio kama wanawake wengine uliowazoea wewe. Na ndio maana toka mwanzo nimekwambia hivi, yani mimi vijana wa siku hizi siwaamini, lakini umejiaminisha. Nitakupa muda kidogo wa kukuangalia kama kweli wewe utanifaa katika maisha yangu. Mimi kitu kuchezewa kwa kweli sipendi. Kwa hiyo nitakutafuta tu, sijali.
Basi sawa, tutawasiliana basi, kwa sababu namba yako nimechukua, itakuwa vizuri, mawasiliano tutakuwa nimeshapata tayari.
Haya, sawa, haina shida.
Basi sawa, siku njema basi.
Nashukuru kufahamu.
Asante sana.
Na bye.
Poa.
Oya, mambo vipi? Sasa habari vipi? Fresh kabisa. Sasa mwanangu nianzie baskeli basi nikimbie sehemu moja hivi. Au karibu kurudi. Sichelewi imani chapu nataka niwahi hapa dakika moja mwanangu. Basi haina shida baskeli. Poa basi. Wewe dogo ndio umeteka hapa. Njoo hapa pumbavu. Yaani madogo wengine bwana. Yaani ananiteka miba kabisa mimi. Dada deki. Yaani ningemkamata. Basi nimeazima na wahi sehemu hapo ndo kwanza imepata panja kwa dada deki. Nirudishe sasa, hamna namna, hamna safari hapa pumbavu. Yaani wewe ningekukamata wewe.
Ndio.
Karibu. Karibu, karibu.
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Salama, umeshindaje?
Salama, umetembea salama?
Sasa salama kabisa za nyumbani hapa.
Kwema, kwema mwanangu.
Sasa salama. Naona umepumzika kidogo.
Karibu mwanangu. Umepumzika, tunaangalia video mwanangu hapa.
Sawa sawa.
Eh.
Asante sana.
Karibu sana kijana.
Ndio. Alafu baba samani, nimepita hapo nje sijamuona mwanangu. Hivi ameenda wapi?
Hamna, ametembea tembea kwa sababu unajua vijana sasa hivi wanakaa wanatembea tembea.
Sasa unajua hali ya hewa sio nzuri kutembea tembea bila kuaga baba.
Atakuja tu mwanaye, usiwe na wasiwasi mwanangu.
Ngoja tumsubiri labda.
Msubiri tu atakuja tu. Unajua mwanangu, sasa kuna godoro moja niliuziwa na jamaa fulani hivi la kulalia nani mjukuu wangu.
Naam. Ndio. Sawa.
Sasa nimenunua hilo godoro mpaka sasa hivi mjukuu wangu nalalia.
Ndio. Sawa.
Baadaye kipindi akaja yule jamaa ananidai godoro kwamba hili godoro aliyeniuzia yule kwamba bwana, hili godoro niliyokuuzia bwana sio kweli.
Yule aliyekuuzia.
Kwa hiyo nahitaji hili godoro niende nalo. Huyu jamaa mimi nimempa pesa yangu ameenda nayo tena anadai tena upya.
Sasa Kwa nataka godoro lake.
Anataka godoro lake.
Samahani, lakini kama nitakuwa nimekusumbua. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu, naomba unisaidie kama itawezekana mzee. Nakuomba sana. Ile godoro mzee wangu nilokuuziaga, sema ukweli la wizi, inanisumbua sana.
Inakusumbuaje?
Napitia changamoto sana mzee wangu, napitia mambo mengi.
Nieleze changamoto kama gani?
Mpaka mimi mpaka leo sijajua lile godoro lina nini.
Sasa nikwambie kitu.
Ndiyo mzee wangu.
Mimi ile godoro sikurudishi. Mimi nikinunua kitu huwaga sirudishi. Kwa hiyo nenda dukani ukanunue godoro umrudishie bwana uliokuchukulia. Mimi sikupi godoro, sirudishi.
Hapana babangu.
Mimi nakwambia
Naomba unisamehe, unisamehe nilichokifanya.
wewe kama ulikuwa unajua umechukua la wizi alafu uje uniuzie mimi.
Nihurumie baba. Nihurumie baba, sikujua kama itakuja kutokea hii.
Sikupi. Sikupi.
Napitia muda mgumu sana babangu. Napitia muda mgumu sana.
Sikupi, sikupi. Hilo godoro nenda kanunue dukani, sikupi. Sikupi godoro mimi na chap.
Baba nisamehe baba. Naomba unisaidie.
Sasa ndio hivyo mwanangu.
Sasa baba, mimi nilikuwa naonelea kwamba kwa sababu ameshatuuzia, sioni kama kuna haja ya kurudisha godoro lake kwa sababu pesa yetu ameshakula na lile godoro ameshalilalia mtoto wangu.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
So sidhani kama kuna haja ya kurudisha godoro tena. Mimi nafikiri tuachane naye tu.
Hamna shida mwanangu. Mimi niona kwamba nikwambia na wewe uwe unayo habari hiyo.
Tuachane naye. Ah, nifahamu eh.
Eh.
Basi hamna shida baba, wala tusiwe na wasiwasi.
Haya.
Hela ameshachukua godoro, tumeshatumia, sidhani kama kuna haja ya kumrudishia godoro.
Basi hamna shida. Mumbi mjukuu wangu njoo, mbona unalia? Njoo, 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 njoo mjukuu wangu, njoo, njoo, njoo niambie hapa, njoo, njoo, njoo. Njoo mjukuu wangu, njoo.
Nini shida tena?
Unalia nini? Njoo. Njoo mjukuu wangu niambie.
Amekuwaje tena mbona analia?
Inakuwaje baba? Hmm? Umepigwa na nani? Nyamaza basi, nyamaza, nyamaza bwana. Umekupiga nani? Humjui? Ila wewe ukimwona sura yake unaifahamu. Unaifahamu sura yake? Aisee, utanionyesha, utatuonyesha sasa.
Umi mwanangu njoo, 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 njoo.
Nenda kwa baba.
Si. Kwa nini unalia mwanangu? Nini shida? Hmm? Na nani tena? Na nani tena baba? Nani? Humjui? Basi sasa ukimwona utanionyesha mwanangu, sawa? Pole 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 pole. Pole sana. Pole sana baba. Pole pole pole. Sema huyo aliyekupiga bana, ngoja atatutambua vizuri. Baba, unajua watu siku hizi bana unapiga watoto wajui uchungu wa mwana ujuae mzazi. Alafu mwanangu sasa, unajua nilipofika hapa nyumbani niuliza kama upo, babu akaniambia umeondoka bila kuaga. Sasa nenda kacheza, lakini usiende mbali, sawa? Haya. Ah, sasa baba, nimemtoa mwanangu hapa kwa sababu nina jambo la kidogo la kiutu uzima nitaka tuongee mimi na wewe.
Eh, mwanangu. Ndio, ndio.
Ah, mimi kwa umri ambao nimefikia katika pitapita zangu nimemwona binti mmoja hivi.
Ndio, ndio.
Sasa nilikuwa na mpango wa kuja kumleta nyumbani hapa nimtambulishe, sababu nimefikia umri wa kutaka kuoa.
Mhm.
Sasa nikasema ngoja nikushirikishe kwanza ili nipate ruhusa yako, alafu siku moja nimlete nimtambulishe kwako.
Ndio. Ndio, ndio. Sawa kabisa.
Eh,
Unajua mwanangu ni hivi, usilete yale makafara kwa sababu kuna mtu anaweza kukwambia kwamba mimi bwana niko huru, kumbe ni mke wa mtu.
naam. Mm.
Unajua na nyinyi vijana siku hizi mnakuwa viruka njia, mnachukua yale mazizeta yale mabibi.
Mm.
Chukua mwanangu mwanamke ambaye mwenye rika la kwako, msichana, sio tuletee mwanamke ambaye mtu mzima aliyeolewa.
Ah, sawa.
Sasa lete yule msichana, na mimi napenda niwe na mkamwana wangu.
Sawa. Lakini sawa, lakini baba, kwa namna ambavyo nimeongea naye yule binti amenihakikishia kwamba yuko mwenyewe, hana mtu mwingine.
Unasikia mwanangu? Mm. Yuko huru.
Yuko mwenyewe. Japo sijamfahamu vizuri kabisa kabisa, lakini kifupi kama asilimia fulani hivi nimeshamuelewa kwamba yuko mwenyewe, kwa sababu nimejaribu kumuuliza maswali ambayo ni ya kumtega kujua ni namna gani anaishi, lakini ameniambia yuko mwenyewe na nimejihakikishia kidogo.
Ndio. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Eh.
Wewe uko huru, wewe mlete na mshirikisha na mama yako kwamba tunaletewa mkamwana.
Kuona shwari. Sasa mimi nawahi kuona pale. Maana baadaye. Haya. Poa. Wewe dogo. Wewe simama. Simama hapo dogo.
Afu baba yetu kuna nini? Mbona kijana kimbia kimbia?
Huyu ndio anayempiga mjukuu wangu huyu. Kila siku ndio anatusumbua sana.
Se. Ah, kama ndo huyu.
Ni huyu huyu.
Ase leo sasa leo ndo tumekukamata, sawa?
Ni huyu huyu. Eh.
Hem, sogea hapa. Afu leo sasa ndo tunataka kuonyesha kwamba sisi ni akina nani hapa.
Eh.